Pole na mchezo umecheza dhidi ya kikosi cha Mtibwa Sugar, umepoteza. Pengine nini ambacho unaweza kuzungumza na mashabiki wa Tanzania Prison?
Nafikiri tena tu ni same same old story. Tume create a lot of opportunities, tumeshindwa kuziconvert which ni concern, but leo at least tumepata one goal baada ya muda mrefu, so tukiendelea kufanya mazoezi ya finishing then nafikiri tutapata more goals, alafu tuwe more composed when defending. Tumekuwa tunaongoza na ukituona vile tuna defend, tumewacha opponents wakapata a lot of opportunities, so imekuwa kidogo no, sio mzuri sana kwa mpira, yeah.
Kochi, umeanza na Mbangula pamoja na George Mpole, ilikuwa inamrahisishia sana George kuweza kupata mipira, lakini kadri muda unavyozidi kwenda ukamtoa Mbangula, George akawa ni mtu ambaye anaijia mipira nyuma kwenda mbele. Ni kitu gani ambacho ulikiona?
Nafikiri ukiangalia Bangula alikuwa amechoka, ameshachoka. So normally kwa mpira ni all about fitness, so level yake ya fitness bado haijakuwa nzuri ile anaweza cheza nayo 90 minutes, na ukiangalia hata ile opportunity amemiss pale ilikuwa ni all about level ya fitness. So ndio ilikuwa tu lazima acheze, hana miguu ya kucheza 90 minutes bado, yeah.
Tumezoea kumuona Gustafa Runkombe akiwa anacheza nafasi ya pembeni, lakini leo Gustafa tumemwona umemweza kumweka eneo la katikati. Ni kitu gani ambacho umelenga kochi?
Nafikiri ilikuwa tu ni kujaribu ku stabilize midfield, so tulikuwa tunahitaji ku stabilize midfield, that's why nimemleta hapo katikati, yeah.
Pengine una kitu cha kujilaumu katika mchezo wa siku ya leo?
Nafikiri tutajilaumu kama team, tutajilaumu kwa sababu tumepata a lot of opportunities za kufunga, hatukufunga. Tumepata a lot of tumewapatia very easy goals. Angalia set piece 40 meters away, hiyo ni kitu ya kuingia kweli? So sometimes pia tunajilaumu, sure, tunajilaumu kama team.
Mwalimu, ulichukua mchezo especially wenye hafu ya kwanza, mchezo kimsingi Prison mliudominate na hukutengeneza nafasi nzuri mpaka Mtibwa kawaacha waamke. Waahidi wana Prison kuelekea mchezo unaokuja.
Hatukutengeza chance kweli na nani Bangula sema
Mlitengeneza chance na mliishika mechi, yaani mlidominate mechi, Tofauti tu mpira wa kuenda kinyama ambao unajua kwenye training session unaenda kufanyia kazi.
sawa. Exactly.
Tuahidi kitu.
Tutaendelea kufanya kazi kwa bidii, tutazidi kunini kwa bidii tuone ni aje, but at least leo tumefunga baada ya karibu mechi nne, so acha tuone tukienda mbele itakuwaje.